Kuwa ya muhimu pia uishike, kwa sababu ni ya muhimu. Nilikuwa nataka kuzungumza mambo matano, na hii mambo matano nitaanza na ya kwanza. Ya kwanza nilikuwa nataka kuzungumza namna gani wakati uko na projet, sio lazima uelezee kila mtu projet yako, hapana. Kumbuka kama ile ni projet yako, na wakati unataka kusimama uende uelezee mtu projet yako, ujue kama ule mtu anaweza kugeuka tu kome akudécourager kule projet yenyewe uko nayo tu, kumolole mtu anaweza kugeuka na ile ile projet yako na yeye anaenda anaifanya. Kumbe kitu ya muhimu ni nini? Wakati unajua uko na projet, sio lazima uende uelezee mtu. Biblia inatuonyesha mu chapitre 2 ya kitabu ya Nehemia. Biblia inasema mu verset 12 ya kitabu ya Nehemia. Biblia inasema kwamba Nehemia pale kwenye Nehemia alikuwa, Biblia inasema kwamba alilinda neno, alilinda jambo yenye Mungu alimpatia ya kufanya kesho ndani ya moyo wake. Na ukisoma verset 17 yake, chapitre 2 Nehemia verset 17 yake jusqu'à 20 22, Biblia inaendaka inasema pale Sato alisema, Biblia inasema na madui wakasimama na wakaanza kumcheka. Ni kusema kwamba kuko jambo fulani unaweza kuwa nayo unaipanga, kisha nyuma sasa unaenda unaelezea mtu, ule mtu anaonekana kudécourager juu usifanye jambo ulikuwa usha programme. Kumbe sio lazima paka uende uelezee kila mtu, hapana, bakia kimya. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo ingine ya pili nilikuwa natafuta kusema juu ya kitu kinaweza kukufanya kuwa mdhaifu. Sio lazima uende uelezee kila mtu kitu kenye kinaweza kukufanya kuwa mdhaifu, hapana. Udhaifu wako ndio maisha yako. Wewe ukutaka kuwa mdhaifu, lakini vinaweza kukufikia kama vile wanadamu na unaweza kuwa mdhaifu. Sasa ile udhaifu wako sio lazima mpaka uende uelezee kila mtu ke hii inanisumbuaka, wewe mimi nakuaka hivi, mimi nakuaka hivi, hapana. Biblia inatuonyesha katika chapitre 16 ya kitabu ya Juge, unaona mu verset 15 ukishuka 15, 16, 17, 18, 19, 20, Biblia inasema hivi mwile kitabu ya Juge wala kitabu ya Waamuzi sura 16. Biblia inasemaka hivi, wakati yenye Samsoni aliona Delila anamsumbua sana kila siku, yuko anamwambia juu ya siri ya nguvu yake. Aliona anamsumbua sana, Biblia inasema alisimama akamwambia kama mie niko mnaziri na kama niko mnaziri wembe hauwezi kupita ndani ya kichwa yangu. Mie niko mnaziri, na Biblia inasema kwamba wakati tu alisema ni mnaziri na wembe hauwezi kupita ndani ya kichwa yake, akamfunulia siri ya nguvu zake, na Biblia inasema kwamba alimubembeleza kwa miguu yake. Nyuma ya kumubembeleza, akakamata akamkata nyele, akaita watu wa kumkata nyele. Sasa neno niko tafuta kusema hivi, chapitre 7 ya kitabu ya Michée wala kitabu ya Mika sura yake ya 5 na sura ya 6 verset 5 jusqu'à 6. Biblia inasema pale kwamba usiamini mtu, funga mdomo wako kwa mtu mwenye analala kifuani mwako, usiamini rafiki. Biblia ndio inaenda inageuza pale, inaenda inasema kwamba na mtoto anageukiaka baba yake, mwanamke ama binti anageukiaka mama yake, mkwe anageukia mkwe. Ndio Biblia inasema. Ni kusema kwamba unapasha kuwa makini wakati unatafuta kusema. Kuko mtu mwingine mwenyewe unaweza kia kumuonesha siri ya maisha yako tayari, na yeye anabeba anaenda kana expose kwa mtu mwingine, na hauwezi kujua mtu mwenyewe anaweza kia kukuharibisha kesho. Mtu mwenyewe anaweza kia kuharibu kesho, hauwezi kumjua. Tuko mule mwenyewe ulimwambia yeye hawezi kufanyia kitu, alafu mkusema anaenda kuelezea na mtu mwingine, na yule mtu anaweza kia njia kia kuharibisha kesho. Kumbe unapasha kuwa makini kwa neno yenyewe unaweza kusema je, udhaifu wako. Na kitu ingine ya tatu nilikuwa natafuta kusema juu ya pesa unapataka. Unajua mara mingi sana sie batu tunakuwa na tendance ya kuelezea mtu mie kuonekana kama wewe ndio juu kuzidi wengine. Mimi napataka autant, mimi ku banki niko na autant d'argent, niko na pesa ya hivi. Ile yote unaweza kuko nasema uko najilamshia maadui. Biblia inasema mu chapitre 24 verset 14 jusqu'à 18 ya kitabu ya Job wala kitabu ya Yobu sura yake 28 na mstari wake wa 14 hadi 18. Biblia inasema hivi: mwizi analamukaka asubuhi anaenda anatinga batu barabara, wala mwizi mwingine anaenda anatobola lukuta na naiba. Sasa nini mfano niko natafuta kusema pale? Wakati uko unaongea na mtu hauwezi kujua kama yeye ndio anaweza kuwa mubaya wako kesho, hapana. Hauwezi kujua yeye kama ndio anaweza kuwa njia ya mtu mubaya kupitia, hapana. Hauwezi kujua kama wakati uko unasema vile pia unaweza kulamusha bwivu nabo kwa mtu mwingine. Raison pour laquelle unapasha kuwa makini. Unajua kuko mtu mwingine mwenyewe ulimwambia yako unapataka autant tellement ulimwambia na ile ile saa ulimwambia na wanaanza kufuatilia maisha yako. Wakati ulimwambia vile na ile ile saa ndio wanaanza kufuatilia maisha yako. Kumbe jambo ya muhimu ni nini? Wakati unajua unapataka pesa sio lazima uelezee kila mtu. Bakia lako kimya. Wakati unakibakia kimya utapungukiwa na nini? Ni siri ya maisha yako. Sio lazima paka muelezee kila mtu uko na pesa ya autant. Wewe unapokeaka hivi. Sasa utasema utajilamshia maadui. Ndio maana nakuonya usipime tena kufanya ile jambo. Kama unatafuta kusema basi angalia ni mtu gani mwenyewe uko naye.
Bwana Yesu asifiwe. Na jambo ingine niko natafuta kuzungumzia hapa hivi ni wema wako. Wema ambao unatendaka. Mara mingi sana tunakuwa na ile tendance ya kama nilifanyia mtu wema, nyuma kufanyia mtu wema ifo nielezee mtu mwingine kama nilifanya wema. Unaona, fulani nilifanya hivi, fulani nilimfanyia hivi, fulani nilimfanyia hivi. Hapana, sio mzuri. Unaweza kutendea mtu wema afu mtu akaenda kusikia tena nyuma mtu mwingine kama wewe ndio ulimfanyia vile, parfois inakuwa nende inaumiza. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri wala Ecclesiastes chapitre 11, Biblia inasema hivi verset 1 na verset 2 ndio kama nilikuwa nasema. Biblia pale inasema hivi verset 1, Biblia inasema kwamba tupa mkate wako baharini alafu nyuma utaupata. C'est ce que dit les Écritures, ndio si Biblia inasema, that's the Bible says. Biblia inasema kwamba tupa mkate wako baharini na kisha kesho utaulokota. Ndio Biblia inasema utaulokota baadaye. Na kisha verset 2 nayo inasema hivi, tenda wema kwa watu saba, kwa juu haujui maovu yenye inaweza kuwa kesho. Kiswahili ingine ni hii, naweza kutafsiri pale. Tendea kila mtu mwenyewe unaweza kumuona wema, juu hauwezi kujua nani anaweza kukusaidia kwa wakati wa shida. Juu verset 2 pale inasema tenda wema kwa watu saba, juu haujui maovu itakuwa ndani ya mji kesho. Na mimi nakwambia kama utafsiri wingine naweza kuwa tendea wema kila wote mwenyewe unamjua, juu hauwezi kujua nani mwenyewe anaweza kukuokoa wakati wa shida. Sasa neno yenyewe nilikuwa natafuta kusema hivi, Matthieu chapitre 6 verset 1 na 2, Biblia pale vile pia inasema kwamba kama mkono wako ukitoa wako usijue. Sio lazima mpaka kila mtu uende umwambie vitu vyenyewe ulifanya. Hapana, sio mzuri. Bakia tu kimya. Kibaya kenyewe unaweza kufanya kitakuwa na matokeo kesho, na mema unaweza kufanya leo itakuwa tu na matokeo kesho. Biblia inasema katika chapitre 9 ya Samueli wa pili, de Samuel chapitre 9 sura ya 9, Biblia inasema ni habari ya Mefibosheti. Si wote tunajua ile habari namna gani gisi Biblia inasema kwamba Daudi alisemaka ni nani mwenye tayari ndani ya utumbo wa Sauli nimtendee mema, juu ya mema yenyewe Yonathani alifanyaka, kesho ikaenda kuvuniwa, na juu ya maovu yenye Sauli alifanyaka. Kama unasoma katika ile Samuel wa pili, de Samuel chapitre 21 ukianza verset 1 jusqu'à 7, Biblia inasema kwamba Sauli aliendaka akaua batu bana na makosa, na nyuma yeye kubaua nini ilikia kufikia? Biblia inasema njaa iliingia miaka 3 ndani ya nchi. Daudi akauliza Mungu, ni nini njaa? Mungu akamwambia wewe ndio ongea na watu fulani. Na sasa alienda kuongea na bale batu bakamwambia hivi, na sie tunataka kisasi. Bakakamata batu saba bakabaua kwa makosa yenyewe bo bakufanyaka, makosa ya kambo yabo ya mtu mwingine, bo banaenda banailipa juu ya nini? Ni damu moja. Na ndio maana niko natafuta kusema hivi, wema wenyewe unafanya uko na matokeo mema mbele, na maovu yenyewe unafanya pia kuko wenyewe batailipa. Tuko mwewe peke unaweza kuilipa. Kumbe ni mzuri zaidi sana. Wema wako sio mzuri uende useme kwa kila mtu. Bakia kimya na Mungu mwenyewe anajua nini yenyewe itakuwa kesho juu yako, juu ya mambo yenyewe unafanya. Na kitu kingine ya tano nilikuwa nataka kusema ni juu ya siri ya wengine. Mara mingi sana sie watu tunakuwa na ile tendance ya kama mtu fulani alikwambia habari fulani, kisha na wewe unataka uende useme ile habari kwa mtu mwingine. Hapana, sio mzuri. Kumbuka kwamba ule mtu alikia akakuaminia, akakwambia maisha yake, ile ni maisha yake. Nyuma yeye kuambia maisha yake, alafu na wewe unasimama unaenda unaelezea mtu mwingine, unaenda unakamata habari yenyewe alikwambia kwa siri, na wewe unaenda unafasiria mtu mwingine, ke ule mtu aliniambia hivi, ule mtu aliniambia hivi, ule mtu aliniambia hivi juu ya maisha. Sio mzuri, sio mzuri. Biblia inasema hivi mkitabu ya Mezali, soma katika kitabu cha Mezali chapitre 25 ama sura 25 na mstari wake wa 9 hadi 11, verset 9 jusqu'à 11. Ukisoma pale Biblia inasema hivi, usifunue siri ya mtu mwingine juu wakati anakia kujua na pia akakia kutukana na kuweka aibu yako nje. Verset 11, Biblia pale vile inasema hivi, pale Biblia inasema mzuri, inasema kwamba neno iko na wakati yenyewe nafaa kuisema. Neno mzuri inahitajika kwa kusemewa kwa wakati, ndio si Biblia inasema pale. Ni kusema kwamba kama mtu alikufasiria, sio lazima na wewe ndio mfasirie mtu mwingine. No. Wakati unaenda unasema vile, ni kama vile kwa unaenda unamuzisha ule mtu. Yo, ule fulani alifanyaka hivi. Oh, ule fulani alifanyaka hivi. Oh, ule fulani alifanyaka hivi. Oh, ule fulani, unajua habari fulani, mtu mwingine akukuuliza hata wewe unafika tayari uende ukatie maisha yake nje. Juu ya nini unaweza kwenda kufanya ile jambo? Sio mzuri. Sio mzuri. Bakia kimya. Na wakati unabakia kimya utakuwa unapungukiwa nini? Sio lazima paka uende ukamate maisha ya mtu mwingine uende utie wazi. Hapana, sio mzuri. Kumbe Mwenye wakati ingine inahitaji kukua kimya, na ingine ya bonisi ya sita niko natafuta kuongeza ni nini? Wakati fulani unahitaji kukua kimya, na kimya wewe kukua ni nini? Biblia inatuonesha hivi mwile chapitre mu Actes des Apôtres, Biblia inasema hivi mu chapitre 12, kama unaanza verset 20, 21, 22, 23. Biblia inasemaka pale ni habari ya Herode. Biblia inasema kwamba Herode siku moja alisimama, na wakati yenyewe Herode alisimama akaenda kusema discours mbele ya watu, akatoa hotuba ama speech. Wakati yenyewe alisema, batu wakampigia mikono, kumbe bakujua kama ile neno anasema ni mubaya, na Biblia inasema pale Mungu afanye, Mungu alimuua. Unaweza kusema na nyuma inakuletea madhara. Neno unaweza kusema kesho inaweza kuletea madhara. Mtu mwingine ni Samuel. No, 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 no. Mtu banamuita Eli, profete Eli. Biblia inasema Eliya, kama unasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kwamba wakati fulani neno tu saa ilionekana pale, akakia kusema kwa miaka 3 kutakuwa njaa, kuneno langu, ndio Biblia inasema. Lakini uangalie sasa mchapitre yake, chapitre 18 ya ile ile Wafalme wa Kwanza wala 1 Roi, weno ma verset 35, 36, 37, Biblia inasema kwamba pour que mvula inyeshe, alianza kuomba Mungu na anatia kichwa katikati ya miguu. Ni kusema kuko neno yenyewe unaweza kusema mwile wakati inaonekana iko mzuri, kumbe nyuma iko na tokeo mubaya yenye inaweza kutengenezeka, lakini kwanza ulisubiri juu vitu vitengenezeke. Kumbe ndio maana sio kila neno unaweza kusema. Natie mfano juu ya nini? Kwa juu wakati Elia alisema ilionekana kwa rahisi. Sasa pour que mvula inyeshe, alikuwa yuko anaomba anaomba, migulu kichwa iko katikati ya miguu, na iko anatuma mtu, wende uangalie, oh bado mvula yakuwa, wende uangalie tena, oh mvula yakuwa tena, wende tena uangalie, mvula yakuwa. Ndio unaweza kusema neno iko mzuri, inasikilika na inatendeka, lakini kumbe nyuma utakia kuilipa maovu. Na ndio maana niko natafuta kusema hivi, kuwa mtu wa siri, sio kila jambo unaweza kuelezea mtu. Wakati unajua uko na projet yako, uko nayo ndani ya moyo wako, ni moyo wako, usielezee kwanza haraka mtu. Ule mtu anaweza kia kukudécourager. Kitu ya pili, kitu kenye kinaweza kufanya kuwa mdhaifu, usikiseme kwa watu juu ndio maisha yako, au juu ule mwenyewe unamfasiria kama njia anaweza kuwa pia njia ya mtu mwingine kia kuharibisha. Na kitu ingine, pesa yenyewe unapataka, ile pesa ni yako, sio lazima muelezee kila mtu. Biblia inatuonesha nini? Pesa ingine yenyewe unapataka pia na mema, wema wako sio lazima mpaka kila mtu ende mfasirie, hapana. Ile bakie ni siri ya maisha yako. Na ingine ya tano yenyewe nilikuwa natafuta kuzungumzia ni siri ya maisha ya watu wengine. Sio lazima mpaka kama mtu alikufasiria na pia mtu mwingine ajue jambo yenyewe mtu fulani alikwambia. Kumsa Mungu akubariki, like tu ka video basi. Mungu akubariki, na wakati unapata partage kwa mtu mwingine. Kama bado hayakuwa abonné, jitahidi ya abonné, uko abonné, basi tutakuwa tunaanza kutia ma video. Bye.